Tutazame mechi tano za Simba ambazo wenyewe wamecheza ugenini, wakati tukiangalia kampeni yao hii ambayo inaanza hivi karibuni. Ahly walicheza dhidi ya Simba na mchezo huo ukamalizika kwa Ahly kupata magoli 2-0. ASEC Mimosas mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu, lakini Wydad Casablanca walicheza dhidi ya Simba na wakaichapa Simba mabao 1-0. Jwaneng Galaxy suluhu, lakini Power Dynamo hiyo hapo pia sare. Kwa maana hiyo Simba katika michezo ya ugenini miamba ambayo alicheza nayo mimi naweza nikasema ni halali, hayo matokeo yote walioyapata walistahili kuyapata hivyo, si ndio?
Hapana.
Lakini kwa Wydad, yes, kwa Wydad kuna kitu Simba walistahili kupata tofauti na hiki.
Kwa Jwaneng,
Kwa sababu ni mechi ambayo walimaliza goli limeingia dakika za mwishoni sana Mwamnyanyi, kama unakumbuka kipindi kile.
yeah. Wydad mechi
Ya, kwa maana hiyo
Goli ambayo ilifanya watu wakashika vichwa wakawa wanaomba.
Zilikuwa dakika za mwishoni sana, zile dakika za jioni za Pascal Kabombe. Kwa maana hiyo hizi sare mbili ama alama moja moja ambazo Simba iliokota dhidi ya ASEC, Jwaneng Galaxy pamoja na Power Dynamo inaonyesha kwamba tayari kikosi cha Simba kipindi kile kilikuwa sio kile kikosi ambacho unaweza ukasema sio kile kikosi ambacho unaweza ukasema kwamba ni kikosi kilichokuwa kinatazamiwa kwamba kinaweza kufanya mazuri, lakini kiliingia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ngoja nikwambie kitu ambacho hizi takwimu zinatuonyesha na mtozi kama atatusaidia aturudishie zile za Yanga, afu nikwambie state ya nchi yetu, state ya vilabu vyetu.
Tuanze na hizi.
Okay, tuanze na hizi. Angalia Simba kacheza na Power Dynamo. Okay, ametuletea za Yanga. Angalia Yanga kamfunga Vitalo magoli 4.
Ndio. Yeah.
Kaja akacheza na Mamelodi.
Suluhu
Mamelodi ambaye kwenda kucheza nusu fainali ni jambo ambalo limekuwa la kawaida. Robo fainali ni jambo la kawaida. Kaenda kucheza na Ahly, Yanga kafungwa. Yanga kacheza na Medeama katoa sare ugenini. Kaenda kucheza na Belouizdad amefungwa magoli 3.
dhidi ya CR Belouizdad.
Lakini tukienda kwenye takwimu za nyuma, Yanga amesha kushinda Kaskazini. Aliwafunga walikuwa ni
Aliwafunga Tunisia,
Africain.
Club Africain goli moja ile la Aziz.
Club Africain, yes. Wanaingia makundi shirikisho.
Wanaingia makundi. Umeelewa eh?
USM Alger
Ehe, USM Alger walishinda pia.
kwenye finali.
Umenielewa eh? Sasa chukua timu za aina ya USM Alger, chukua Belouizdad, chukua Medeama, chukua Vitalo, utagundua kuna kitu kinatengenezeka hapa Mangasole. Timu zote ambazo Yanga wamefungwa ugenini ni timu ambazo zinacheza nusu fainali, fainali wanakuwa mabingwa.
Okay.
Nusu fainali, fainali wanakuwa mabingwa.
Wanakuwa mabingwa. Okay.
Nenda ngoja mtozi akipeleka kwenye upande wa Simba uone namba zinazozungumza hizo hapo.
Yeah.
Ahly ameshinda magoli mawili.
Mawili.
ASEC Simba katoa naye suluhu. ASEC akiwa yuko nyumbani. Wydad Simba kafunga goli moja. Tumezungumza hapa watu wanashika vichwa kichwani.
Yeah.
Wanaweka mikono kichwani.
Wanashika mikono kichwani.
Jwaneng Galaxy bila bila. Power Dynamo 2-2.
Power Dynamo
Kwa nature ya mpira wa Afrika sare ni jambo ambalo suluhu au sare ni jambo ambalo linatafutwa na timu kubwa ugenini.
ugenini
Lakini ukija nyumbani unashinda. Ukiangalia timu zote ambazo Simba wametoa suluhu au sare ugenini ni timu ambazo Simba sasa hivi haziwazi tena. Anawaza namna ya kuvuka kwa Wydad, anawaza kuvuka kwa Ahly. Kwa hiyo takwimu hizi namba zinaonekana kwa Yanga na Simba zinatutengenezea picture kwamba state, ile status ya timu zetu kwa ngazi ya vilabu Simba na Yanga sasa hivi zinatakiwa zianze kufikiria namna ya kuvuka nusu fainali.
finali. Kwa maana ndio maana hawa wakubwa wote ambao wamekutana na Yanga pamoja na Simba wamewasumbua, lakini sio timu za daraja la kati, hizi zote zime
Yes, na hata kusumbuliwa kwenyewe, Yanga anafungwa goli moja na Ahly, Simba anafungwa goli moja na Wydad nyumbani kwake.
nyumbani.
Yaani unagundua kabisa kuna level
Na ni lile goli wenyewe wanashinda, lakini hawaamini kwamba imekuwa vipi.
yani kwamba ndo jamani ndo tumepata goli kweli hili yani. Yaani unapata mawazo kwamba naweza tukafungwa wakati wowote.
Ndio.
So hiyo state ya vilabu vyetu hizi namba tu zinakuonyesha Simba na Yanga wanatakiwa wao sasa hivi waende kwenye eneo gani. Kwamba Ahly, Wydad, Esperance de Tunis ambao wamekuwa ni timu zinatoa vikombe hapa kwa nguvu kubwa ya historia, ni vilabu ambao sasa hivi tumeanza kufikiria kushindana navyo, lakini bado hatujavizidi ubora ambao wamekuwa nao. Lakini huku chini huku ukisema kwamba tunashindana sijui na Medeama au kaenda kwa ASEC Mimosas au kaenda sijui kwa Power Dynamo ukawa tunapata shida, au kutoka timu kutoka Djibouti sijui Asas, unasema kwamba yani ni timu ambazo sasa inatakiwa kufanyaje kuzifikiria.
Okay, sawa.
Kwa maana hiyo CBE pamoja na Ahly Tripoli wanaweza wakawa na wakati
Hawapaswi kuwa ni timu ambazo zinawazuia Simba na Yanga kwenda hatua inayofuata. Kwa mfano, Rashid alikuwa anazungumza hapa falsafa ya mpira wa Ethiopia. Wanaundwa na timu kama kina St George ambao ndio unawazungumza kwenye historia ya mpira wa Ethiopia.
wa Ethiopia,
Sasa hivi wanaundwa na Defense Force ambayo imekuja kwa nguvu sana baada ya bingwa kuwa CBE.
CBE,
Aliyeshika nafasi ya pili ni Defense Force.
Defense Force.
Wanakuja baadaye wakina Medeama na wengine. St George peke yake, George mwenyewe kashika nafasi ya tano kwenye msimamo wa msimu uliofanyaje uliomalizika.
Uliopita.
Why haupaswi kuiogopa? Ni kwa sababu hata timu yao ya taifa inaundwa na wachezaji wengi wanatokea ndani, kwa sababu wao si wazuri kuwatoa wachezaji kwenda nje.
Ndani, kwenda nje,
Ndio maana kupata falsafa inakuwa moja. So ulichokiona kama falsafa kwenye timu ya taifa unakutana nacho, anaenda kukutana nacho Yanga dhidi ya CBE.
ndicho hicho hicho kwenye mechi dhidi ya CBE. Sawa.
Ukitaka angalia mechi ya Sports Club Villa Majogoo walivyotolewa na hawa CBE. CBE wacheza mpira gani? Huo huo wa timu ya taifa ambao wamecheza.
Okay,